Anapelekwa kwa rais kwa ajili ya kushtakiwa. Wapo wanafunzi ambao wana utovu mkubwa sana wa nidhamu na tumewachukulia hatua ya kuwapeleka kwenye bodi ya shule na hatimaye bodi imeridhia kwamba wafukuzwe shule moja kwa moja. Wanafunzi hao 8, wa 7 ni kidato cha 4 na mmoja ni kidato cha 3. Sasa wanafunzi hawa mpaka wanafika hatua ya kufukuzwa shule ni kwa sababu walimu, kwa mujibu ambao taarifa mimi nimezipata, ni wamejaribu sana kuhangaika nao, lakini imefika wakati mpaka sasa wanatishia amani na usalama wa shule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 24 mwezi wa 7 2020 kulitokea vurugu hapa ambazo zilisababishwa na baadhi ya wanafunzi, ambapo walihusishwa wanafunzi ambao walikuja na visu shuleni na baadaye kupigana na bodaboda ambao wako karibu na sisi kutokana na mambo mbalimbali ikiwemo pia masuala ya kuvuta bangi, kwa sababu pia inaonekana shule hii kwa sababu haina uzio na iko kwenye ni mtaani, yani kwa sababu tumezungukwa na nyumba za wananchi. Kwa hiyo mara nyingi kuna wananchi ambao wanafanya kama business baadhi ya wao na wanafunzi wetu kuwavutisha bangi, na inaonekana kama wanawatumia wanafunzi wetu kama source of income, yani chanzo cha mapato kwa kuwauzia bangi. Kwa hiyo tunalo tatizo kubwa sana sana la wanafunzi wengi kujihusisha na masuala ya uvutaji bangi, na sababu hiyo sasa inachangia wanafunzi wetu kuwatisha mpaka walimu. Mwaka 2019 kwa taarifa nilizonazo ni kwamba walimu walijifungia humu ndani kutokana na wanafunzi kupita huko nje na majambia na manini wakiwatisha walimu kutokana na hali ya kuvuta bangi na matatizo mengine ambayo yanafanana na hayo. Na hivi ninavyoongea, katika wanafunzi 8 ambao tumewafukuza shule, wapo wanafunzi wawili ambao wameshawahi kukaa rumande. Kwa mfano mwanafunzi Bakari amewahi kukaa restriction siku 21 wakati ule wa corona, na miongoni mwao mwanafunzi mmoja ambaye ni Lukman Jumanne aliwahi kujihusisha na masuala ya uvutaji bangi kiasi ndiye aliyechangia vurugu zilizotokea tarehe 24 mwezi wa 7, ambaye alijihusisha na kupigana bodaboda. Lakini katika hao pia 8, mmoja ambaye anaitwa Fatuma Kitwana ndiye aliyekuwa kama vile catalyst ya ile tatizo, na kutokana na kutrace background hiyo binti anaonekana pia ni mtoto ambaye mara nyingi anajihusisha sana katika tabia ambazo hazifai. Kwa hilo la ulinzi na usalama, mimi nimeona nilisemea kwa sababu mpaka sasa hivi ninatishiwa kushtakiwa kwa sababu ya kuwawajibisha watoto kwa kutumia bodi ya shule ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Asante sana mkuu wa mkoa.
Maadili yote katika nchi ya kiimani katika dini tofauti yanayosema watoto kwanza wadharau wazazi wao, lakini la pili wavute bangi na kufanya vitendo vya kihuni. Vile vile ni kosa kwa watoto kuja kufanya uharibifu wa mali za serikali au mali ya mtu mwingine na kuhatarisha usalama wa maisha yake. Sasa maagizo yangu, kwanza, wale wote ambao wamekuwa wamethibitika kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu wachukuliwe hatua kulingana na taratibu na kanuni zenu, na wazazi wanaotaka kushtaki wanishtaki mimi. Chukueni hatua, kwa sababu hapa kuna tatizo. Ndio maana hata ufaulu ni unakuwa na changamoto. Haiwezekani watoto wetu wao ndio wakawa wanatishia amani yetu na sisi tukakubali, haiwezekani. Kwa mimi naagiza uongozi wa shule, endeleeni na jitihada ya kusafisha shule hii. Mjitahidi kwanza kuwarekebisha watoto, mjitahidi kushirikiana na wazazi. Lakini mzazi ambaye ameshindwa kumlea mtoto wake na anakuja kuleta fujo baada ya mtoto yule kuchukua hatua, basi na mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa nitamshughulikia vile vile. Tusafishe hapa, ikibidi watoto wote ambao wameshindikana ondoeni. Shule ni nyingi, tuna wanafunzi ambao wataweza kuja kusoma hapa. Haiwezekani kwamba watu wakose maadili, wataka kuchoma watu visu, wafanye hiki ni kijiwe cha kuvuta bangi. Tumewaelekeza hawakubali, na wazazi wanawatetea na kuwapa nguvu, haiwezekani. Kwa mimi niseme hili ni la kwangu, chukua hatua. Mzazi yote anayesema atakushtaki basi anishtaki mimi, mimi ndio mkuu wa mkoa na agizo langu ni hilo.
Pili, vyombo vya dola tuko hapa, tuhakikishe walimu wanalindwa, kwa sababu utaratibu tunao sisi. Tumepewa utaalamu wa kufanya uchunguzi, tukajua hili ni sahihi, ni kweli au sio kweli, lakini walimu walindwe. Na wale ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya kufanya watoto wetu ndio soko la madawa ya kulevya, shughulikeni nao. Mna uwezo mkubwa sana na serikali ina taasisi, vyombo vyake ambavyo vinashughulikia mambo haya. Wanaofanya ni soko la watoto wetu, ndio kwamba soko la kuuza madawa. Ili ni kosa la kijinai, ni kosa ambalo hatuwezi kulikubali. Kwa hiyo mwachukulie hatua. Na mimi ningependa kamishna, haya ni mambo ya kiuchunguzi, lakini nitapenda baada ya hapa tukubaliane tunadhani lini tunaweza kuwa tumekamilisha. Najua inategemea uchunguzi, lakini lazima tuwe na matokeo, na hapa waone kwamba hali imebadilika. Na wale watoto ambao, afisa elimu wa mkoa, watoto ambao wameshajihusisha kwenye vitendo hivi, tuzungumze na wazazi wao, wafanyiwe taratibu. Nchi yetu hapa na Dar es Salaam tuna utaratibu wa kurekebisha tabia. Kama watahitaji matibabu, basi wapewe matibabu. Kama wakubali kubadilika, pateni na msimamie kwa karibu kuhakikisha kwamba hii ni sumu inapoingia katika jumuiya hii inakuwa inaleta athari kubwa sana. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo.